Subscribe YouTube channel ya Ukhty Jabu TV kwa ajili ya kupata taarifa zote za Uislamu. Subscribe YouTube channel ya Ukhty Jabu TV kwa ajili ya kupata taarifa zote.
Tania vitu vyote shekhe, lakini sio Mungu. Mabwana Mungu lam yalide walam yulade walam yakun lahu kufuwan ahad, hakuzaa hakuzaliwa wala hafanani na chochote. Mtanie mzee Likocho Pwike, mzee Litutumwike, hao ni watu tu, hata kama wakiwa wachawi wanaruka, lakini bila kutoa idhini Allah wallahi hawakudhuru. Wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah. Na hawawezi kumdhuru mtu yote wachawi. Wanga, sikilizeni maneno haya, nazungumza kwa sauti kubwa, maana wako nje huko. Hapa ndani ya msikiti hakuna mwanga hapa. Hatari sana. Wanga hawawezi kumdhuru mtu yoyote ila kwa idhini ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maeneo ya mchangani yamekuwa kama kigogo, wachawi wengi. Na usiniulize nimejuaje, maana watu wengine wafukunyuku, hauna yeye mwenyewe mwanga. Mimi sio mwanga. Kwani wanga si wana kawaida wakishindwa wanakufuata? Bwana mwenzetu, ujuzi wako umechukulia wapi? Basi wewe tena kama Sheikh Idi anaweza kuambia, mimi si nimesomea Unguja. Sio elimu ya dini bwana. Kumbe ipi? Hata usiwajulishe kama wewe waambie tu, mambo yetu ya usiku, umu tu. Wewe ambie hivyo hivyo. Wajinga wakubwa. Wajinga. Wewe Muislamu mzima unakwenda kugeuka paka, maana yake ni wenzio wamelala, wewe nyau nyau nini bwana wewe? Alafu akitoka hapo eti anaenda kuswali naye. Unaswali kitu gani? Washenzi tu, wanga. Shenzi kabisa. Jahannam iko inawasubiri. Unafikiri Mungu kaumba vitu vinajiendea tu hivi hivi? Kila kitu kaumba kwa sababu yake bwana. Jahannam imetengenezwa kwa ajili ya majini na wanadamu wenye tabia za kishenzi kama hizo. Wewe Muislamu mzima, kwanza mwanadamu katukuzwa na Mwenyezi Mungu, mtu ashraf, unakwenda kukaa uchi alafu unavaa irizi kiunoni, ndio nini sasa? Wanga, sijui mnanielewa? Hatari sana. Humu msikitini hakuna hata mmoja. Tunazungumzia wako nje mbali kidogo, ndio maana tunapazisha sauti.